Makamu Mwenyekiti wa Chama cha ACT-Wazalendo Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema haki ni katika mihimili mikuu ya amani, pindi ikikosekana ni vigumu kuiongoza nchi kwa misingi ya utawala bora na hatimaye ikawa siyo rahisi kuyafikia maendeleo. Mheshimiwa Othman ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ameyasema hayo leo akiwa mgeni rasmi wa mkutano wa hadhara wa kufunga kampeni za uchaguzi mdogo wa kiti cha uwakilishi jimbo la Mtambwe huko viwanja vya Mpira Daya, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Tunakuletea hotuba kamili ya kiongozi huyo.
ACT Wazalendo! Jamani, shakiroro zishakwisha nini? Mwengo hakuna tena. ACT Wazalendo! Shusha tanga! Safari! Safari! Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Asanteni sana ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wa jimbo la Mtambwe, ndugu mwenyekiti wetu wa mkoa wa Wete, pamoja na uongozi wote wa jimbo la Wete, jimbo la Mtambwe, ndugu mratibu wa chama kwa Pemba, ndugu mshauri wa chama, ndugu mjumbe wa kamati kuu, ndugu mjumbe wa baraza la wadhamini wa chama chetu, kwa namna ya kipekee naomba nimtambue uwepo wa mama yetu Mama Awena Sinani. Tuna mama wengi pale, lakini ndio sema kwa namna ya kipekee naomba nimtambue Mama Awena. Naomba pia niwatambue viongozi wote mliopo, ndugu wabunge, wawakilishi, viongozi wa matawi mbalimbali yaliyopo, ndugu wanachama, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru kwa kutujalia fadhila ya uzima leo tukakutana hapa kukamilisha shughuli yetu. Lakini la pili, naomba niwashukuru kwa dhati nyote. Mahudhurio yenu ni salamu tosha kwa wenzetu kwamba hii ndiyo Mtambwe, hii ndiyo Mtambwe na hawa ndiyo wenye Mtambwe. Lakini kwa namna ya kipekee pia naomba niwapongeze na niwashukuru sana kabisa timu yetu ya uchaguzi ambayo inafanya kazi usiku na mchana. Ndugu wananchi wa jimbo la Mtambwe na wengine mliopo, mimi leo nimekuja na mambo matatu tu, kwa sababu waliotangulia kuzungumza wamezungumza maneno mazito na yote yameonesha kwamba sasa tupo tayari kwa ajili ya uchaguzi tarehe 28. Tupo tayari, hatupo tayari? Kwa hivyo walioyasema Wanasema mwenye jicho ambiwe tazama, ataona mwenyewe kwamba sasa tulichobaki ni uchaguzi tarehe 28. Kwa hivyo nilokuja la kwanza mimi kwenu ni kuwapongeza kwa dhati, kuwapongeza watu wa jimbo la Mtambwe kwa kutafuta mgombea ambaye anakidhi viwango na anakidhi madhumuni yetu ya uchaguzi huu mdogo tunaofanya. Kwa nini anakidhi viwango? Kwa sababu la kwanza, uchaguzi wa tarehe 28, sisi kama mnavyojua tumenyang'anywa kila kitu. Tumebakia na wawakilishi wangapi? Wanne. Kwa hivyo kwa wastani wa majimbo 50, kila mwakilishi mmoja maana yake anawakilisha majimbo 12 na nusu. Akalu alkalili maana yake anawakilisha majimbo mangapi? 12. Atakayechaguliwa basi hatokuwa tu mwakilishi wa jimbo la Mtambwe, lakini atakuwa ni mwakilishi wa Wazanzibari kwa ajili ya kuwawakilisha dhidi ya dhulma iliyofanywa 2020 na inayoendelea kufanywa. Kwa hivyo ndio maana nikasema kwa dhati kabisa mimi niwapongeze watu wa jimbo la Mtambwe. Wametafuta mtu anayefaa. Kwa sababu gani? Ufisadi mkubwa uliopo sasa hivi, mmoja ni katika manunuzi ya serikali, na nyinyi mmetafuta mtu mtaalamu wa manunuzi aende akaseme, akawasemee Wazanzibari. Hili lazima tuwapongeze. Hili kwa yoyote anayefahamu lazima watu wa Mtambwe awapongeze. Mmeitendea haki Mtambwe, mmewatendea haki Wazanzibari. Lakini la pili, baada ya watu wetu, jamaa zetu, kama kawaida yao, tarehe 8 kumwengua mgombea wetu au juhudi zao kama kawaida za ufisadi kumwengua mgombea wetu, mimi tarehe 9 nilikuja nikaonana na viongozi wenu pale Bwagamoyo na nikawaambia, na wao wanakumbuka, maana asubuhi leo niliwakumbusha. Niliwaambia tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuonesha visa na vifua vya watu hawa, lakini hichi walichofanya ni kitu cha kitoto mno, maana hata mwenye akili tu ya kuvaa nguo basi hawezi kufanya. Sasa mkiona wamefanya hivi wanavyofanya, hizi ni dua zenu. Mwenyezi Mungu kazikubali, leo anawafedhehesha. Na kwa hivyo mkalale usingizi, hawa inshallah mgombea watamrudisha, watamtema puani, sio mdomoni. Atawatokea puani kama alivyowatokea mbunge wa Konde. Viongozi wenu wanakumbuka katika ukumbi wa Bwagamoyo, nikaambia kesho Jumanne inshallah jua halitui, mgombea huyu watakuwa wameshamtema. Na alhamdulillah Jumanne jua halikutua.
Dr. Mohamed akarudi akatangazwa kuwa mgombea. Lakini niliwaambia, tulikubaliana siku ile, mimi nawapa ahadi ya mgombea, mimi naomba mnipe ahadi ya ushindi. Tukaondoka pale na mkataba wa kwamba niarudishia mgombea na wao wanirudishie ushindi, na hawanirudishii mimi, wanawarudishia Wazanzibari. Kwa hivyo niliwaambia leo nimekuja, ahadi ni deni, si ndio? Kwa hivyo leo nimekuja ili nyote, maana viongozi wenu walichukua ahadi kwa niaba yenu, nataka munithibitishie tu kwamba ile ahadi waliochukua viongozi wenu ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hebu kama ni kweli tunyenyue mikono nione kama kweli ahadi ile tutaitimiza. Kwa hivyo hilo ndio la kwanza lililonifanya nikasema Mtambwe hatumwi mtoto, lazima nende kwa sababu tuna ahadi. Sasa nashukuru kwamba mmenipa ahadi hiyo, naisubiri, najua nyinyi ni waungwana. Sina sababu mimi ya kusema mengi kwa sababu mlishasema, waliopita wameshasema. Nyinyi ni walimu, ni wataalamu, ni weledi. Nini cha kufanya mnakijua na mlishaelezwa. Lakini mimi nilisema kukumbushana muhimu, na naomba niwakumbushe kidogo kabla sijamuita mgombea hapa akaja akaomba kura. Ndugu zangu, wazee wetu walitufundisha jambo moja. Mimi mzee wangu, hasa baba yangu, alikuwa na msemo akipenda sana kutuambia kwamba kama watu wanauza, kuna mtu kama watu anauza nazi, yeye anauza makumbi, mpaka hapo hakuja kuwa na tatizo, maana nazi ni biashara na makumbi ni biashara, lakini nazi si makumbi. Akianza kujitangaza huyu muuza makumbi kwamba na yeye anauza nazi, hapo anaanzisha tatizo. Jamani, mnanifahamu? Huyu anauza makumbi naye akijitangaza kwamba anauza nazi, hapo kaanzisha nini? Mgogoro, kaanzisha tatizo. Maana nyinyi watu mnajua makumbi yepi, nazi ipi. Sasa ikiwa akapiga kelele kwamba mimi na mimi nauza nazi, mkenda ni makumbi, mtajiuliza huyu mwenzetu ni mgonjwa? Mtajiuliza huyu mwenzetu kweli tapeli kiasi hichi? Mtamtilia walakini au vipi? Sasa na sisi ni hivyo hivyo, sisi tunauza nazi, kuna wenzetu wanauza makumbi, lakini wako bizi kuja kututangazia Mtambwe kwamba na wao wanauza nini. Tujiulize tu, wako hadhiri wenzetu hawa wazima? Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu visa walivyovifanya kuifanyia nchi yetu, kuwafanyia watu wake, halafu watu hao utegemee kama kweli waje wawe na imani na wewe wakuchague, huo ni uzima? Ndio jambo linalotushangaza. Ndiyo maana Wanatumia juhudi kubwa ya ghilba, wanatumia juhudi kubwa ya dhulma. Kwa hivyo ndugu zangu wa Mtambwe, nilichokuja kuwaomba na kuwakumbusha ni kwamba uchaguzi tarehe 28 tunakwenda kumchagua Dr. Mohamed, lakini yeye ni alama tu. Tunachokwenda kufanya kikubwa zaidi tarehe 28 tunakwenda kuambia dunia, tunakwenda kuiambia Zanzibar, tunakwenda kuiambia Pemba na wenzetu wote walioko ndani, walioko nje, tunakwenda kupaza sauti yetu kwa kupitia uchaguzi huu kwamba hatutaki, hatukubali na tumefika mwisho wa nchi yetu kuongozwa kwanza kwa ufisadi. Tarehe 28 tunakwenda kuiambia dunia kwamba hatutaki ufisadi katika nchi yetu. Kuna anayeunga mkono ufisadi hapa? Tunaukataa ufisadi. Tarehe 28 tunakwenda kuiambia dunia kwamba hatutaki nchi yetu iendeshwe kwa ufisadi. Lakini la pili, hatutaki nchi yetu iendeshwe kwa unafiki. Utawala hauwezi kuwa na unafiki, viongozi hawawezi kuwa na unafiki na nchi ikaendelea. Itadamirika kama walivyoidamirisha hivi. Tunakwenda kuambia na kuiambia dunia kwamba hatutaki nchi yetu iongozwe kwa uongo uongo, kwa sababu mambo haya matatu yakiwepo, nchi lazima itadamirika. Na wenzetu hayo ndio walioshikamana nayo. Leo tunalia umasikini kwa sababu nchi hii inaendeshwa kwa ufisadi, kwa unafiki, kwa uongo uongo. Jamani, nasema uongo? Nchi hii inaendeshwa kwa nini? Ufisadi, unafiki na uongo uongo. Sasa hizi nyingine nawaachia nyie homework. Tufanye kazi hapa ya kiualimu. Hizi ziko nyingi, lakini mimi nilitaka nizizungumze hizi tatu. Na bahati nzuri, naomba mnisikilize vizuri. Na bahati nzuri hata baadhi ya wenzao tena waliokuwa wengi huko ndani ya chama chao wametanabahi kwamba nchi hii imekwama. Maana mara hii wanasema aliyompata Mpemba mmoja yalompata Mtoja yamempata na nani? Waliokuwa wakikamata watu wenzao wapigwe bakora, sasa hivi wanapigwa na wao. Akili zimerudi. Maana sasa hivi tena sio ile CCM yote, ndani yake kumeundwa jamhuri wenyewe wenyewe. Pale mjini wanaita jamhuri ya walaji. Wanaitaje? Hebu jamani, hamjaisikia? Wanaitaje? Jamhuri ya walaji. Sasa hii jamhuri ya walaji ndio tatizo letu sasa Zanzibar. Ndio inaosimama kwenye ufisadi, inaosimama kwenye unafiki, inaosimama kwenye uongo uongo. Na ndio maana unaona akili zimewatoka, nadhari zimewatoka, ubinadamu umewatoka. Maana tukizungumza ufisadi, Hakuna ufisadi mkubwa ndugu zangu kuliko mtu kuuza nchi yake. Anapokuja kusimama hapa mtu mzima alofika kwenda Makani, maana Maka hakwenda labda, akaja akasema Zanzibar ina mamlaka kamili tokea 64. Jamani, kwa maana yeye hajali hapa Zanzibar ilivyonyonyolewa, hajali Zanzibar ilipofikishwa, anachojali yeye yuko kwenye jamhuri ya nini? Jamhuri ya nini? Maana jamhuri si lazima iwe serikali, ni watu tu waliokaa wakakubaliana. Ukimsikia hivyo yumo ndani ya jamhuri ya nani? Lakini kubwa, leo tuna vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Watu hawa wanatoa vitambulisho hivi kumpa mtu ambaye ni mgeni. Tunawajua si mmoja, si mia, si 200. Mwenyeji mwenye haki ya kupewa hapewi. Na mpaka juzi wenyewe hawa watu wa vitambulisho wametuambia wenyewe kwamba wakati mwingine wanakwenda watu ambao wanajulikana kwamba hawana sifa, kwa sababu tu wamo kwenye jamhuri ya walaji, wanalazimishwa wawape vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Huyu kesho ndo atakuja kuambiwa ndio rais wenu. Huyu kesho ndo atakuja kuambiwa mwakilishi wenu. Huyu kesho ndo atakuja kuambiwa kwamba huyu ndio mbunge wenu. Mtaishi nchini mwenu mkiwa wageni. Ndio wale wasema juzi hapa, mtakuwa na kiongozi hana uchungu wa nchi hii kwa sababu haijui, kaja kwa ajili ya ufisadi, kaja kwa ajili ya jamhuri ya walaji, nchi anaimaliza. Zanzibar ndugu zangu si ya kuwa na ufukara huu uliopo. Lakini kubwa ndugu zangu, mimi nataka niwakumbushe hili la ufisadi. Kama kuna mradi mkubwa, nilikuwa nawaambia viongozi wenu pale Bagamoyo leo asubuhi, kama kuna mradi mkubwa uliowahi kufanywa hapa Mtambwe ni ujenzi wa barabara hizi walizofanya wa Marekani. Wa Marekani walitoa dola 698 milioni kuipa Tanzania, na katika waliofaidika ni barabara hizi kilomita 35 zilizojengwa Pemba kwa dola milioni 24, na pale Unguja wakawekewa umeme kutoka bara. Zanzibar ilikuwa gizani Unguja, katika hizo pesa zilizotolewa. Wamarekani walitoa pesa zile, hawakuja na sharti lolote. Walikuja na sharti, jamani, acheni ufisadi, muendeshe nchi yenu. Na ufisadi mkubwa, simamieni uchaguzi wa haki, ili wananchi wawe na haki ya kuchagua viongozi wanaowataka. Na wakaambiwa zikesha milioni 600 zile 98, wakaambiwa kwamba na walishasaini mkataba wa kupewa tena dola milioni 472 milioni ambayo ingejenga bandari ya Wete.
Wallahi billahi ziliwashinda, kwa sababu walisema hatuwezi kuacha ufisadi. Wa Marekani ikiwa wakawaambia kama hamwezi kuacha ufisadi basi hatuwezi kuwapa. Nao wakasema turadhi milioni 472 dola zikivunjishwa hapa kila mtu anaondoka na milioni yake au milioni 2. Wao wakasemaje? Sisi bwana kwenye ufisadi na pesa hizi za kuwasaidia wajonge wa nchi hii, sisi tunachagua ufisadi. Na wakae hadharani wakanushe hili. Jamani, mnanisikia watu wa Mtambwe? Baada ya kushindikana hilo, wakenda wakatoka wakenda kukopa. Mungu ndio akaleta balaa, ikaondoa balaa. Wakenda wakakopa dola milioni 100, ndio hii zinazojengewa huko hizi eti jamani, maana ufisadi unatoa akili. Mtu alioacha pesa za kusaidiwa bure anataka wewe aliokwenda kukutia kwenye nakama ya deni eti uje ufurahie kwamba bwana kajenga, sijui kwa kujengea gorofa hivi, anakufanya na wewe kuwa huna akili kama yeye. Hii ni kuwadharau watu wa Zanzibar, kwamba waje wafurahi kwa ulichokopa, kwa kwenda kuwatia kwenye nakama. Ndicho kilichofanyika. Sasa ndugu zangu wa Mtambwe, niwaulize, hivi mtu wa namna hii kweli anayekwenda akamuunga mkono huyu kweli atakuwa ni Islamu? Huyu kweli atakuwa mtu wa Mtambwe? Huyu kweli atakuwa mtu wa Zanzibar mwenye akili yake timamu? Haiwezekani. Wamefanya ufisadi juu ya ufisadi juu ya ufisadi, mpaka wamewafanya wengine wenzetu, watoto wetu, ndugu zetu wengine wamekuwa kama mateja. Maana ile akili imekuwa dhaifu chini ya kuku. Maana kuku atakuwa mtu ana gunia zima la mtama, yule bwana huenda akachota gao moja tu akawatupia hapo, kama wako 100 watapigana vikumbo waone wamepata. Sasa na wenzetu wengine ndio walivyofanywa. Watu wa Mtambwe, naomba muambie, sisi hili hatulikubali. Sisi si wenda wazimu, tuna akili zetu timamu juu ya umaskini mlotutia, lakini hatuwezi sisi kuwaunga mkono. Jamani, mtawaunga mkono watu wa namna hii? Ni wa kuwaunga mkono ndugu zetu, ndugu yetu anayesema leo anaunga mkono hawa, mjue huyu anahitaji kusaidiwa. Tutatafuta soba ya kumpeleka, tumwache mambo yamalizike haya, labda akili itarudi. Lakini kwa nini tunasema nchi yetu inaendeshwa kwa unafiki? Haya ufisadi tukisema leo tutamaliza siku na kesho tutaimaliza, maana haishi. Ndio maana nasema jamani, tunalizungumza hapa, yaliyobakia wenyewe mkafanye homework. Labda nimalizie moja tu katika sharia ya ufisadi ya rushwa, hakuna kosa kubwa, hakuna kosa kubwa linalopigwa vita dunia nzima kuliko mtu kupewa ofisi ya serikali, ofisi ya umma, akaitumia vibaya kwa maslahi ya mtu au maslahi yake binafsi au maslahi yake ya kisiasa.
Leo tuna mtu kapewa nafasi kuitumikia serikali, kuwatumikia wananchi, mkuu wa mkoa anafanya ufisadi kwa kutumia vibaya ofisi yake kwa maslahi ya kisiasa. Tunasema huu ni ufisadi, na inshallah pindi mwakani kosa la jinai halina kikomo, lazima haya tuje tuyakomeshe. Analindwa leo, lakini mnaomba mumpelekee salamu. Anayefanya lolote la kutumia vibaya ofisi ya umma anafanya kosa la jinai, tena kosa kubwa la rushwa, kosa kubwa la uhujumu uchumi. Tutapambana naye insha Allah. Itafika siku huu mtandio aliowekewa utaondoka, utamvuka huku anakwenda mbio, lakini tutamkamata. Lisilokuwa la leo insha Allah litakuwa kesho, lakini lazima tufike pahala katika nchi hii ujinga ujinga huu tuukomeshe, ili na watu wetu watakaokuwa serikalini wasije wakarudia ujinga ujinga huu. Tunamwambia mkuu wa wilaya, tunamwambia DSO, tunawaambia wote wanaotumia vibaya ofisi za serikali. Yule bwana wa vitambulisho tulishampelekea salamu, tumemwandikia na makosa yake 8 ya jinai aliyoyafanya. Tumefahamiana katika hili, hatuna mchezo. Lazima ifike pahala tuwaheshimu wananchi, tuiheshimishe nchi yetu. Nchi hii iendeshwe kwa desturi, iendeshwe kwa ustaarabu, na inshallah itafika siku tutapambana nayo. Mungu atuweke hai, mtakuja kunambia tuliyafanya hatukuyafanya. Lakini tunasema nchi hii inaendeshwa kinafiki nafiki. Ndugu wananchi, nyote ni mashahidi. Sasa hivi kuna vita Palestina, kuna vita Ukraine. Yanayopigwa vita, yanayopigwa mabomu ni hizo barabara, inayopigwa mabomu ni hiyo magorofa. Wameyajenga, wanayo tele. Lakini yanapigwa vita, yanavunjwa kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna amani. Tumeelezwa hapa juhudi alizozifanya mzee wetu Maalim kusimamisha maridhiano katika nchi hii, pamoja na hujuma zote zilizofanyika 2020. Akamchukua mtu akamfutafuta matope, akamsugua kwa sabuni, angalau akaweza kuonekana kama ni binadamu. Akasimama akashika utawala. Jaza ya Maalim ndio hii. Tumuulizeni sote, tuwaulizeni sote hawa wa Jamhuri ya Walaji, hii ndio jaza ya Maalim? Muungwana hivi ndivyo anavyofanya. Unakwenda kutaka kumwengua mgombea wa chama chake ndani ya jimbo lake alilolala, hata hukumbuki ihsani, hukumbuki aliyoyafanya, alivyojitoa, akajishusha, akadhalilika. Huu ni ubinadamu gani? Huu ni ungwana gani? Mtu akifika hapo kweli anastahili kuwa kiongozi? Kweli jamani, mtu afike hapo anastahili kuwa kiongozi? Sasa nchi hii hatuwezi kukubali ikaendeshwa kinafiki nafiki. Unafiki lazima ufike mwisho. Na nyinyi watu wa Mtambwe, uchaguzi tarehe 28 ni sauti ya kusema, kuiambia dunia unafiki mwisho. Atafute pahala mtu akafanye unafiki, lakini sio Mtambwe. Naomba waambieni tena, unafiki mwisho. Unafiki sio Mtambwe.
Huku nasema natafuta amani. Tumeona Pandani, tumeona Konde, unakuja kuyafanya Mtambwe. Na mimi naomba niwahakikishe huko kwenye chama chao wameambiwa. Ndio maana nikaambia humo ndani ya CCM sasa hivi kuna jamhuri ya walaji. Wameambiwa jamani, Mtambwe twende, kama kweli mnaweza nendeni mkajipime, hatutaki hizi shaghala baghala. Wameambiwa huko juu kwao, lakini ndio tunasema kuna jamhuri ya walaji. Lakini tunasema hatutaki na uongo. Tunapotaka kuendesha nchi hii, basi tuiendeshe kwa ukweli, tuendeshe kwa ukweli. Kuja hapa ukawadanganya watu, sijui mgombea wetu atakuja kumleta Mwinyi. Mwinyi kuja hapa ni wajibu wake. Kama hajaja ni kwa sababu hajatimiza wajibu wake. Unasema kwamba hataleta maendeleo miaka 30 yashasemwa, sitaki niyarudie. Lakini sisi tunawaambia huyo mgombea wa CCM mnayesema kindakindaki, kasema mwenyekiti, na mimi nawaambia nawaongezea, maana hapo alipozaliwa ndio kwetu, kwamba sisi tunamjua mpaka beseni alilokoshewa ujusi. Tunamjua vipi? Mpaka beseni alilokoshewa ujusi. Sasa msitake kutubabaisha, hamjui, msije hapa mkasema uongo. Kitu ni hichi hapa. Ndugu wana wa Mtambwe, nimalizie kwa kuwaomba mwende tarehe 28. Kila mmoja wenu ni mgombea, kila mmoja wenu ni, twende tarehe 28 kuiambia dunia. Huu si uchaguzi tu wa kuchagua mgombea, lakini ni uchaguzi wa kuiambia dunia kwamba hii jamhuri ya walaji, hatutaki nchi yetu na ufisadi, hatutaki nchi yetu na unafiki, hatutaki nchi yetu na uongo uongo. Hebu naomba turudie tu wasikie. Hatutaki nchi yetu na nini? Ufisadi. Jamani, wengine hamsemi au mnaunga mkono? Nataka sote tuseme, salamu zifike zinakofika. Hatutaki nchi yetu na nini? Ufisadi. Hatutaki nchi yetu na nini? Unafiki. Hatutaki nchi yetu na uongo uongo. Tunataka nchi iendeshwe kistaarabu, ili tuweze kusonga mbele. Na mkumbuke kwamba mgombea wetu atakayeweza kushiriki katika hilo sio Hamadi Muti, sio Hamadi Muti, lakini ni Dr. Mohamed Ali Suleiman. Naomba aje hapa awaombe kura ili tumalize shughuli yetu.
DJ mpeleke, DJ mpeleke.
Wana wa Mtambwe, mmemuona? Mmemuona? Mmemuona atakaye kwenda simamia kupiga vita nini? Ufisadi, unafiki na uongo wa jamhuri ya walaji. Mmemuona? Mtampa kura zenu? Jamani, mimi nawadai zaidi kuliko anavyowadai yeye. Naomba aseme awaombe kura tumalize shughuli yetu. Karibu.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Safari! Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia dua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais, ndugu kaimu naibu katibu mkuu wa chama chetu na viongozi wote waliopo meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi, ndugu vijana wenzangu, asalamu alaikum. Nimeletwa kuja kuomba kura, lakini nilikuwa na maneno mawili matatu, kama makamu ataniruhusu niyazungumze. Naambiwa haraka haraka. Jamani, jimbo letu la Mtambwe ni jimbo mama, tumeshaambiwa hapa. Ni jimbo ambalo siasa za hizi za mageuzi zilianzia katika jimbo hili. Jamani, mpaka leo miaka hiyo ambayo inazungumzwa hatuna maendeleo katika kila eneo. Juzi nilipokuwa tunafungua kampeni zetu nilizungumza baadhi ya maneno kwamba katika jimbo hili bado tuna shida ya umeme katika kila kona unayopita. Lakini bahati mbaya akaja mtu mzima, na mtu mzima akaja kusema uongo kwenye hadhara ya watu. Akasema kwamba mimi nimekuja kusema uongo ati ya haya. E Babu Hamisi, wewe na mie unayejua Mtambwe ni nani? Akasema kwamba ati Mtambwe yote na umeme, yeye akijua Mtambwe ni hapa Daya kwenye chuo tu. Mtambwe ni kubwa, tuna vijiji tele kusini ambavyo mpaka leo makamo havina umeme. Nani anatakiwa kupenda kupiga kelele? Nani anatakiwa kwenda kuzungumza katika baraza la wawakilishi? Na makamu, nataka nikwambie vipo vijiji ambavyo mwakilishi wetu marehemu Salimu Abdalla aliwahi mpaka kulipia umeme, lakini mpaka leo umeme haujawahi kufika katika kijiji cha Chekea. Hili linatakiwa kwenda kuzungumzwa kwenye baraza la wawakilishi. Nani anatakiwa kufuatilia haya? Ni mimi. Nichagueni ili niende nikafuatilie haya, nikasimamie haya. Makamo, tukizungumza maji bado ni shida katika kila kona. Ukienda hapa kusini mwisho wa hii barabara Tukinazini, wallahi lazim tumepita juzi, kuna kisima hakina maji, huu ni mwezi wa 7 toka Ramadhani. Halafu hawa ndio wanaosema wao wanaleta maendeleo. Mgombea huyu wa CCM anapita anasema ati yeye ndiye aliyekuwa katibu wa mfuko wa mwakilishi, hakuna maji. Sasa kama wewe ulikuwa katibu wa mfuko wa mwakilishi hakuna maji, sasa hivi unataka tukupe nini? Hebu naombeni muniamini, nikopesheni dhamana zenu ili niwalipe maendeleo. Niende nikawapigie kelele, niende nikazungumze, niwe spika yenu ili ni tupiganie jimbo letu maendeleo na tupiganie Zanzibar yetu. Asanteni, naombeni kura zenu za ndio nyote.
Kura amezipata hajazipata? Kura amezipata hajazipata? Amezipata. Amezipata zote, ama sivyo? Jamani, tusemeni amezipata zote.